Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana huko kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad. Kama ilivyo ada na kawaida, tuko nje ya uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Mazingira tu yenyewe yanaonyesha nini ambacho kinaashiria siku ya leo. Ukiona nyeusi, kijani na njano, unajua tu hii ni Young Africans, na leo Young Africans wanashuka dimbani kumkaribisha Geita Gold kunako kombe la Azam Sports Federation. Kombe hili Young Africans ni bingwa mtetezi na pengine anahitaji tena kutetea kombe hili kwa mara nyingine tena. Msimu ulioisha alicheza fainali na Coastal Union pale Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Leo wanamkaribisha Geita Gold kwenye robo fainali hii wakiisaka nusu fainali, na yoyote kati ya Young Africans na Geita Gold akipita katika robo fainali hii, basi nusu fainali anakwenda kukutana na Singida Big Stars ambaye yeye tayari ameshatinga katika nusu fainali akimuondosha Mbeya City. Jana tulishuhudia mnyama Simba akitinga kibabe kwenye nusu fainali na yeye ana ahadi dhidi ya Azam FC. Mchezo utakuwa na ngwanda sijaona. Leo Young Africans ana jambo gani la kufanya mbele ya Geita Gold? Mara ya mwisho walipokutana watu hawa wawili katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi, ilikuwa ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans wakifanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya Geita Gold ambao walifunga goli la kwanza la kutangulia. Kipindi cha kwanza kikaisha, Young Africans akiwa nyuma goli 1-0, lakini wakasawazisha Young Africans na kuibuka na alama tatu katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Kwa sasa ni hali ilivyo nje ya uwanja huu wa Azam Complex. Unatazama vibe la mashabiki, unatazama namna ambavyo mashabiki Young Africans wamejitokeza kwa wingi, wamejiandaa kuja kuisupport timu yao. Mchezo wenyewe ni majira saa 2 kamili za usiku, lakini kwa sasa tunashuhudia baadhi ya mashabiki wakiwa nje ya uwanja huu wakijiandaa tu kuingia uwanjani, wengine wakinunua tiketi, lakini wengine pia wakifanya shughuli mbalimbali za uuzaji wa bidhaa za Young Africans. Kama ambavyo natazama, kuna maeneo mbalimbali ambapo wanafanya biashara za uuzaji wa jezi za Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wapo na hali ilivyo nje ya uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Tutapata wasaa kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza nje ya uwanja huu, nini ambacho wanatarajia siku ya leo? Wanaitamani fainali kwa mara nyingine tena, wanaitamani nusu fainali kwenda kukutana na Singida Big Stars. Nani wanamtamani huko fainali, au shughuli yao itaishia hapa? Watamwachia Geita Gold? Nani kwenda kunyanyasa siku ya leo? Nani kumnyanyasa mwenzie, au watanyanyasana? Blaza, karibu bana, tuzungumze. Kwema?
Kwema, mambo mzima
Safi, mzima. Umepiga full njano na nyeusi na una filimbi, hii inamaanisha nini?
ya da, kwa kuwa naipenda timu yangu.
Hebu hii tuisikie kidogo. Mbona kama kipenga cha mwamuzi?
Ndio jinsi ilivyo, kwa sababu kwenye sheria 17 za mchezo filimbi pia ipo.
Bwana wewe umekuja nayo. Kwa maana gani? Maana wewe sio mwamuzi.
Mimi sio mwamuzi, lakini mimi ndo mshabiki. Kwa mchezaji namba 12. Kwa nipo kwenye sheria 17 za mchezo.
Una jambo lako. Na hii kofia vipi?
Hiyo kofia helmeti nimeamua kumechisha.
Umemechisha njano njano afu kama na nyeusi. Leo mnamkaribisha Geita Gold. Tueleze tu kile ambacho unakitamani siku ya leo.
Yaani sio kutamani namfunga, sababu tamaa mbaya, mimi namfunga.
Tamaa.
Tamaa mbaya, mimi namfunga.
Ila wewe unafanyaje? Mchezo utakuwa namna gani? Geita Gold mara mwisho mlicheza nao hapa na mkawafunga.
Mchezo hautakuwa mgumu, yaani hautakuwa mwepesi, kwa sababu Geita Gold pia sio timu mbaya, timu nzuri. Afu ja kuangalia kabla game ya leo, game iliyopita pia tumecheza nao. Kwa hiyo wakubali kirahisi rahisi wafungwe. Ila kufungwa anafungwa.
Nusu fainali mkifanikiwa kuvuka hapa mnaenda huko dhidi ya Singida Big Stars. Pengine mmejiandaaje sasa kama mashabiki kuhakikisha kwamba mnatoa support kubwa kwa wachezaji wenu siku ya leo?
Mashabiki, yani maandalizi yote tayari yashafanyika. Kwa tunasubiria tu siku ya mchezo basi. Ila maandalizi yote tayari yashafanyika.
Kimataifa mnafanya vizuri huko, mmefanikiwa kutinga hatua robo fainali, lakini hatua ya makundi mmetoa mchezaji ambaye amefunga goli bora. Mnazungumziaje kiwango cha Mudathir Yahya Basi?
Yaani ili kusudi kuthibitisha kuwa usajili, kwenye usajili hatubahatishi bahatishi. Na ndio maana tumetoa mchezaji mwenye goli bora. Kwa kwenye usajili pia hatubahatishi. Kwa sababu kipindi tulivyomleta ule watu walikuwa wanabeza. Wapinzani wetu walikuwa wanabeza, oh, mchezaji gani kakaa muda mrefu hajacheza mpira hivi na hivi hivi na hivi. Ila uzuri zaidi mpira sio mchezo wa kujificha. Mpira mchezo wa wazi.
Watu walibeza kwani? Mbona mimi sikusikia?
Walibeza kuja kuangalia pia yule mchezaji pia alitakiwa sehemu nyingine. Ila kutokana na kiwango cha pesa kidogo Wameshindwa kumchukua.
Na Mwamba ameongeza kandarasi pale.
Kaongeza kuashiria kwa bado yupo sana. Kaongeza kandarasi.
Kiwango cha timu yako nakizungumziaje kimataifa, ndani pia mnaongoza ligi mpaka sasa, hakuna ambaye amewashusha pale.
Ili kusudi kuamini kuwa hatubahatishi kuanzia ligi kuu hadi shirikisho. Tunaongoza ligi, tunaongoza shirikisho. Kwa mimi na imani pia hata kwa mfano kama ingekuwa FA pia kuna makundi pia tungekuwa tunaongoza pia.
Mwenyewe kote kote mnaongoza.
Yani kote kote tunaongoza. Na hatufanyi vitu kwa kubahatisha.
Nje ndani. Kuna watu wanafanya vitu kubahatisha. Nani huyo?
Wapo.
Wakina nani?
Nikiwataja sasa nitakuwa nawapaisha wao.
Unawapaisha vipi bana?
Yaani sitaki niwataje kwa sababu nikiwataja nitakuwa nawapaisha wao.
Umesikia alichokifanya mpinzani wako jana, ameitinga nusu finali kwa kishindo.
Yaani nimekisikia pia nimekiona. Yaani yule kafanya vile, sio labda kusema labda ndo uwezo wake, ana uwezo sana, ila akafanya vile kwa kujificha makucha.
Amejifichaje makucha yake? Mbona sijaelewa hapo?
Fichaji makucha. Si ndo kapoteza kule nje ndani. Kapigwa tatu Taifa, kaenda kapigwa tatu Casablanca. Afu baya zaidi au uzuri zaidi sasa anakutana tena, yani arudi tena pale pale kwenye mji ule ule wa Casablanca.
Mji huo huo na ndugu zake wale wale Raja.
Wale wale. Sasa na wale pia watataka sifa pia. Mdogo wetu kaenda kapiga tatu nyumbani, kapiga tatu ugenini. Sasa na sisi tunataka kuonyesha. Kwa sababu mdogo wetu na sisi tunataka kuonyesha makubwa zaidi ya mdogo wetu.
Bana, sikia Rivers ni size yenu. Mmeshangilia, mkapiga makofi.
Yani Rivers sio kunashangilia labda kwa sababu ya size yetu, tunashangilia kwa sababu tunataka kumuonyesha kuwa sisi msimu uliopita yani ilikuwa bahati mbaya tu. Sio kusudio letu, ilikuwa bahati mbaya. Alafu je kuangalia timu ilikuwa kama vile bado mpya mpya kutokana na wachezaji ambao tuliwasajili. Kwa tulishangilia kwa sababu tunajua kabisa kisasi kinaendelea.
Kwa sasa hivi kisasi,
Kinaendelea. Alafu kulipiza kisasi pia sio mbaya.
unasema kisasi ni haki.
Kisasi ni haki.
Unaongea kitalipwa.
Sana. Haijai kuferi Yanga.
Mchezo wa mwisho mlicheza pale Congo DRC dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mkafanikiwa kufunga goli moja la Farid Musa Malik. Alikosekana Nabi Aucho, Juma Shaban, Nasreddine Nabi.
Ya, Nabi, Aucho. Sasa kama wachezaji wote muhimu wanakosekanika afu wanaingia kama wale wanafanya vile. Sasa wasemaje leo hiyo kikosi kipo fulu. Huyu Geita Gold hawezi akanisumbua. Yaani sawa najua ana timu nzuri lakini hawezi akanisumbua.
Leo kikosi kiko fulu. Kweli?
Amini.
Unaona gani kama kiko fulu leo?
Kipo fulu.
Nani kakwambia?
Sasa kwani nishakiona.
Ushakiona? Wapi?
Yaani najua kabisa Nabi hawezi akafanya makosa. Kwa sababu hawezi kufanya makosa kwa sababu najua kabisa kwenye mchezo hamna, yani hamna mchezo wa nini wa mazoea au labda majaribio.
Nabi hawezi kufanya makosa. Geita kuna ule kiungo wao mmoja hivi anasumbua sana.
Yaani hadi yeye mwenyewe jina ulijui.
Ruti Abdul Samad.
Abdul Samadi. Sasa Abdul Samadi mimi na ngapi kama Abdul Samadi? Yanga ana wachezaji wangapi kama yule?
Sumbuaga.
Wana wachezaji wangapi kama yule?
Yake na Aucho mwenyewe alisema hivi, natamani nikutane nao tena hao wakina Aucho.
Anatamani. Anatamani. Sasa sio kwa sababu wachezaji wakubwa ndio maana anatamani. Yaani anatamani akutana na wakubwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Nimefika nani?